Tukiwa tunazungumza michezo na kudiskasi michezo. Kama bado hujasubscribe basi unachelewa. Ungeanza sasa ili kuwa wa kwanza kabisa kuwa mwanafamilia wa YouTube channel yetu. Mambo ni mazuri kweli kweli, Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Dube na Chama wakamilisha usajili wao leo. Taarifa njema kwa club ya Young African. Hii kwa maana ni neema kwa Young African kumsajili mchezaji hatari kama huyu raia wa kigeni, mmoja kutoka Zambia na mwingine ambaye anafanya vizuri katika taifa la kwao.
Ni kwanza ni hongera kwa wanayanga kwa sababu wamefanya kitu ambacho kinahitaji, ni kitu ambacho ni kizuri kwenye klabu, ambacho ni klabu ilikuwa inahitaji kufanya usajili mzuri kama huo, haswa kwa Clatous Chota Chama na Prince Dube. Prince Dube nadhani ametoka Zimbabwe, amekuja Tanzania, kaja kuonesha uwezo na ameonesha uwezo mkubwa sana akiwa klabu ya Azam, na ndio maana hata Yanga imefikia hatua imeamua kuzungumza naye na kumalizana naye. So ni kitu kizuri kwao kwa sababu tukiangalia wana mashindano makubwa mbele yanakuja ya klabu bingwa, pia hata ligi inakuja ni ngumu sana. Yanga Simba anakuwa amejipanga, Azam pia naye anakuwa amejipanga, Yanga pia naye inabidi ajipange zaidi. Na kwa Clatous Chota Chama ni jambo zuri kwa sababu tunafahamu kipindi ipo kwa wapinzani wao alikuwa ndio kama funguo ya timu, na hivi sasa wamechukua funguo ya timu ya klabu ya Simba wameshikilia wao. Sasa hapo ndio tunapokuja kutarajia kwamba Yanga afike mbali zaidi kwa sababu amechukua funguo ya timu ya Simba Sports Club na amekaa nao yeye, na huku yeye alikuwa na funguo yake nyingine pia, kwa amekuwa na funguo mbili. Naweza nikasema hapo Yanga atafika sehemu kubwa na atafikia malengo ambayo wanahitaji kwa muda ambao watafanyia vizuri, na kama endapo akiwa makini kwenye game zao za kimataifa pia na za ligi kuu hapa NBC watafanya vizuri Yanga.
Tunaambiwa kwamba wachezaji hawa umri wao umeshakwenda, kwa maana ni wazee. Wewe hili unalichukuliaje?
Mchezaji hata kama akiwa ni mzee, lakini unaangalia bado anakupa nini kwenye klabu. Nadhani tunaona hata kwa wenzetu wakina Cristiano Ronaldo, wakina Lionel Messi, kuna Luka Modric, ni wazee. Nadhani kwa Cristiano Ronaldo, kwa Messi, Luka Modric, hao wote ukiangalia bado wanacheza soka zuri sana, bado wana soka ambalo binadamu mwingine hata kijana ambaye ndio anachipukia ni vigumu kuwafikia. Kwa sababu gani? Ukiangalia Chama na wale, Chama bado umri wake ni mdogo kwa Messi umri wa Chama ni mdogo, kwa Ronaldo Chama bado ni mdogo, pia hata kwa Modric Chama bado ni mdogo. Unakuja kusema ni kwamba amezeeka. Mimi sioni kama amezeeka, ila sema kama Simba ameamua kuachana naye kuna sababu zingine waseme, lakini sio kwamba amezeeka. Chama amezeeka, lakini bado alikuwa ndio kama tegemezi la timu, alikuwa ndio kama funguo ya timu. Yanga amemchukua, watarajie kufanya vizuri. Mimi naamini ataenda kuwapa kitu kizuri wana Yanga, wampokee kwa mikono miwili kama mchezaji na wampe kitu ambacho anahitaji, atawapa kitu kizuri.
Nani kati yao wanakwenda kufanya maajabu zaidi? Maana wachezaji wako wawili, kuna Dube na kuna Chama. Unahisi nani anakwenda kuwa bora zaidi ya mwingine?
Mimi nadhani ubora wa Chama ndio utafanya Dube aonekane bora pia. Na nasema hivyo nikimaanisha kuwa Chama ni kiungo mshambuliaji tunafahamu, anacheza kama second striker. Pia ni hivi kipindi cha hivi karibuni alikuwa anatokea pembeni kama winga ya kulia au kama winga ya kushoto. So Chama atakapokuwa vizuri na kuzingatia mipira pasi zake za mwisho kumfikishia Dube, ubora wake Chama ndio utafanya Dube aonekane bora, kwa sababu Chama ndio atakuwa anapiga pasi za mwisho kufika kwa Dube na Dube atakuwa na score. Endapo Dube akiscore vizuri, Chama naye pia ataonekana bora, pia Dube naye ataonekana bora. Na endapo Chama akipiga pasi zikamfikia Dube vizuri na akashindwa kuscore, basi hapo ndio utakuja kuona kwamba Dube yeye ndo mzembe kwa Chama, yeye Dube ndo mzembe kufunga, kwa sababu Chama anafanya kazi yake ya kutoa pasi saidizi kwa striker, striker anashindwa kufunga. Hapo ndio utakuja kuona kwamba Dube yeye ndio kaonekana hajafikia vigezo vya Dube, ndio ataonekana mbovu. Na Chama endapo asipokuwa anafikisha pasi kwa usahihi za kwa Dube, hapo ndipo utakapokuja kusema kwamba Dube yeye hana kosa, Dube yuko sahihi na Chama ndio ni mbovu. So ubora wa Chama ndio utakaombeba Dube.
Katika dirisha kubwa la usajili, unahisi mwalimu hilo ni chaguo lake la kwanza? Kwa maana tunaambiwa viongozi ndio wameshinikiza Dube na Chama wasajiliwe.
Kama kiongozi Ameamua kumchukua mchezaji, na kama tunavyofahamu taratibu au sheria zetu, sijui ndo klabu zetu za hapa Tanzania zimejijengea hivyo, hizi mbili kwa Simba pia na Yanga wameshajijengea hivyo. Nadhani kuna usajili wa kiongozi, kuna sijui kuna usajili wa rais, kuna usajili wa mkuu ambaye ndo mdhamini, pia kuna usajili wa kocha na usajili wa bodi. Hizi ndio zinazokuja kuchanganya klabu zetu, kwa sababu nadhani kuna wachezaji baadhi ya klabu hizi mbili unakuta mwingine kaingia, labda kiongozi fulani afahamu kama kuna usajili wa mchezaji fulani unakuja. Hicho hapo ndio kinafanya klabu zetu sometimes zinashuka, zinakuwa chini sana, hazikui, na ndio maana hata unakuta hazijengi viwanja vyao, hazijitegemei kwa ukubwa zaidi. Na endapo kama viongozi wamechagua kumleta Chama, wamechagua kumleta Prince Dube, mwalimu hajalizia, hana budi kulizia kwa sababu viongozi ndio wamechagua na taratibu za timu zetu hizi mbili ndivyo zilivyo, hana budi kulizia. Na kama endapo mwalimu naye pia akikaa nao wachezaji kwa umakini na akazungumza nao pia akawafundisha na wakafuata maelekezo ya mwalimu, mimi naamini hata japokuwa hajawachagua, naamini watampa kitu kizuri hata pia wao.
Chama na Dube wanakwenda kuwatoa nani da Young African?
Chama na Dube sijajua wa kutoka, ila kwa nafasi ya Dube inaonekana ikiwa wazi. Yule Jobe, eti Jobe nani huyu? Gwede anaweza akaondoka, Gwede anaweza akatoka akaingia pale Dube. Na kwa Chama bado kuna sintofahamu kwa sababu kuna baadhi ya wachezaji pale Yanga hawaeleweki kwamba wanaondoka au bado wanabaki. Kuna Aziz Ki, pia kuna Maxi Mpia Nzengeli, kuna Mudathiri Yahya Basi, kuna Pacome Zouzoua, hao wote wanacheza nafasi ya kiungo na hatujajua hataondoka yupi kati yao na ataingia Chama, lakini yote atakayeondoka Chama bado mimi naamini nafasi yake ipo na atafanya vizuri.
Okay, tathmini yako katika dirisha kubwa la usajili, klabu hipi itatenda miujiza kwa kufanya vizuri katika sekta ya usajili?
Mimi naamini atakayejipanga vizuri na mwenye pesa nyingi ndio atafanya vizuri. Simba wakijipanga vizuri na nadhani tajiri yao kasharudi, endapo wakijitoa na wakiamua kuweka kila kitu hadharani, wakafanya usajili, skauti zao zikafanya skauti yake kwa usahihi, basi Simba atasajili vizuri na atafanya vizuri. Pia hata Yanga naye akiweka pesa nyingi kwenye usajili, akiweka bilioni za pesa na kuwekeza kwenye swala la usajili, naamini pia naye atafanya vizuri. Hata pia kwa Azam, nadhani Azam naye kishaanza kufanya usajili kidogo, tayari kishakuja kijana mmoja kutoka Colombia, naye pia Azam akijipanga vizuri pia atafanya vizuri. Hii hapo ni kama kubeti, unapobeti unatarajia kupata au kukosa. Yoyote anaweza akapata na yoyote anaweza akakosa.
Neno la kumaliza kuambia viongozi wa hizi timu za mpira miguu, hapa namzungumzia mwekezaji GSM na Mohamed Dewji Mo, ili tufikie malengo ya kimataifa, nini haswa tukifanya?
Hapo cha msingi hawa matajiri zetu wa hizi klabu mbili na pia Bakhresa ambaye ndo tajiri wa Azam, mimi naamini hawa ndo mabosi zetu na hawa ndio watakaofanya soka letu likue kwa hapa Tanzania, na ndio maana hata tunaona siku za hivi karibuni ligi yetu imeshapanda, ilikuwa nafasi ya 5, hivi sasa nafasi imetoka, tumekuwa tena wa 6, sio mbaya. Na endapo tukijipanga msimu unaokuja, hawa matajiri zetu wakiwekeza pesa kwa usahihi, wakajitoa kwenye hizi klabu zao ambazo wameamua kuwekeza, mimi naamini tutafika mbali sana kisoka. Pia hata ligi yetu itapanda sana, hata nafasi ya 3 au ya pili itakuja, sio mbaya tukija kusikia kwamba NBC Premier League sasa hivi ipo nafasi ya pili kwa Afrika au nafasi ya 3. Sasa shangaa, kwa sababu unapowekeza fedha nyingi ndio klabu yako inafanya vizuri na ndio ligi yenu inafanya vizuri zaidi.
Okay, ligi yenu inafanya vizuri zaidi. Asante.